Kila jua lituapo, wengi wetu huelekea manyumbani, lakini je, wasio na pakwenda hufanya nini? Vijana hawa wanaikumbuka kama jana siku hiyo, jinsi walivyotiwa mbaroni na kuhamishiwa wasikokujua.
Walikuja tu kigafula, wakashika watu ile tu yenye yani wanashika tu watu ni kaa kawaida, juu huwezi fikiria mtu kitu. Wakatuchukua wakatupeleka kwa ofisi zao, tulikuwa vijana 21, lakini saa 1 jioni kuliletwa vijana wengine 20. Sisi wote tukafika vijana 41.
Wakisimulia walivyoachwa barabarani, watoto walemavu na wale wenye akili punguani, kifo kikiwakodolea macho.
Saa 6 tukafika pahali panaitwa Torongo, Baringo County, ambapo tulishukishwa kifujo sasa, yani ile siku bembelezwa, ni mshuke mkiwa wanne, kama sio hivyo mambo inakuwa mbaya kwako. Enyewe ilibidi tuheshimu, tukashuka wanne, wanaenda kama mita 500, wanaacha wengine wanne, distance yenyewe hata mnaweza tafutana mkosane.
Vijana hawa wakisimulia utu wa serikali ya kaunti ya Baringo ilivyowarejesha mjini Nakuru baada ya kuwahudumia na kuinua hadhi yao.
Serikali ya Eldama Ravine ilituchukua vizuri, ikatupeleka kwa koti yao, wakaongea na sisi, tukawaambia venye tumeletwa Nakuru, tumeletwa Baringo, tukiambiwa nini nini. Hapo ndipo waliamuaga hata kama hatutapiga simu Nakuru ati tunaleta watoto, tutawapeleka kigafura.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui ametetea hatua hii akisema kuwa ripoti hiyo imetolewa na wapinzani wake wa kisiasa.
Ti wega mũno andũ marehage ũteti nginya maũndũ ma ũthii wa na mbere.
Sio vyema kuingiza siasa kwenye masuala ya maendeleo.
City ndĩũkaga gũteithia mũndũ ũmwe kana wĩrĩ, nĩ kĩndũ wona twathondeka gĩgũtũra mĩaka yothe.
Ujio wa mji mkuu sio kwa manufaa ya mtu binafsi, bali kwa minajili ya leo na siku za usoni.
Koguo no tũhoe atongoria kana me Senate kana kũrĩa guothe marĩ, makamenya atĩ kũrĩ maũndũ ma gũteithia matũra maitũ, na ũmenye biacara na conferences iria ciothe cithiaga Kisumu na ingĩ igathiĩ Mombatha nĩ tondũ those are cities.
Na tungeomba wanasiasa popote walipo kuwa kuna mambo yanayowasaidia na kukuza miji yetu. Na biashara na mikutano yote inayofanyika Kisumu au Mombasa hupelekwa kule kwa sababu hiyo ni miji mikuu. Hiyo ni kumaanisha kuwa iwapo Nakuru itakuwa mji mkuu, biashara na utalii zitaimarika.
Ũguo nĩ kuga Nakuru nayo ĩngĩtuĩka city, ũkuona biacara kinya utalii ũrĩa wothe ũgũkorwo ũgĩũka gũkũ nĩ utalii mũnene.
Kigotho Mwangi, K24 saa 1 kutoka mjini Nakuru.